Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi ameweza kutoa ujumbe hapa kwenda kwa Happy. Happy huyu ni mke ambaye kwa sasa hivi yuko na Sugu, mke halali wa Sugu kwa sasa. Na Mange Kimambi bwana amemwandikia huu ujumbe ni kwa sababu ya vile vichamba ambavyo aliweza kupewa na Faiza Ali siku ya jana kuhusiana na huyu Happy kuposti mtoto wa kumposti mtoto wa Sugu na Faiza kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaona bwana. Kwa hiyo Faiza akawa amechukia sana hicho kitendo cha huyu mwanamke kuwa amemposti mtoto wake kwenye akaunti yake Instagram. So akawa anasema naomba ufute picha mtoto wangu kwenye akaunti yako kwa sababu hakuhusu. Anasema wewe umezaa wa kwako, waposti wa kwako, hata kama ni wabaya ndo watoto wako hao. Anasema kwamba kama ulikuwa unataka uwe half caste ungetafuta, kama ulikuwa unataka upate mtoto half caste, ungemtafuta mwanaume half caste. Kwani ukumuona Sugu kipindi anakuoa kwamba ana mapua na mtoto atatoka mbaya? Unaona, anasema kwamba Faiza anasema mimi ni half caste ndio maana mtoto wangu ni mzuri, sijui ni nini, unajua zile. So watu wakawa wanasema Happy kwa nini tu asifute? Kwa nini asifute hizo picha za huyo mtoto ili kuepusha ugomvi na nini, kwa sababu michambo imekuwa ni mingi, lakini Happy wala hatafuti, yeye yuko busy zake na maisha yake. Sasa bwana Mange Kimambi amekuja na kusema ujumbe wangu kwa Happy. Happy, mimi sijawahi kuwa upande wako wala wa Faiza kwa sababu najua nyie wote mna matatizo. Anasema ila naomba nikushauri kitu. Anasema unamuona LULU anaishi na watoto wa Majizo, anaishi na watoto wa Majizo na Fantasy huwa anaenda kule, ila ulishawahi kuona LULU anamposti Fantasy? Acha tu, acha tu LULU, mke wa Alikiba Amina Rikesh. Ali ana watoto wa nje watatu, sijui na mabebi mamas watatu, ila ulishaona Amina anamposti mtoto yoyote wa Alikiba? Nimetaka kutolea mifano hao tu kwa haraka haraka, sio kwamba hawawapendi hawa watoto wa wanaume zao, la hasha, wanaepusha vitu kama hivi. Wewe unajua kabisa kwamba Faiza ni maji ya wewe unajua kabisa kwamba Faiza ni maji na mafuta. Basi acha kujiinvolve kwenye issue za Sasha. Acha Sasha adili na baba yake. Tunajua hauna nia mbaya kwa huyo malaika wa Mungu, ila ndio mama yake hataki. Sasa huna choice na ana maamuzi na mwanae kwa sababu kamzaa. Wejipostie tu wanao basi. Mungu kakujalia wa kwako waposti, na ukitaka ka baby girl una kizazi zaa, uwe na kadauta kako. Achana na hizi drama mnazo ingiza watoto, ila time will tell. Mimi ni maoni yangu tu, sio sheria. Naona bwana. So Mange Kimambi ameweza kuandika hivyo kwenda kwa Happy. Anasema wapo wanawake wengi tu ambao wanaishi na watoto wa wanaume zao, lakini hata siku moja huwezi kuwakuta wanawaposti wale watoto. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi sio mama wa kambo, wote ni matatizo. Kama wapo poa na watoto matatizo ya nini? Kwa sababu kwamba vyema kabisa umeongea. Wanasema heri nusu shali kuliko shali kamili. Kwa sababu kwamba hapa Happy anahitaji, hapa Happy hahitaji hata kubembelezwa. Truth is she is wrong. Hana usahihi wowote. Nobody anashupaza shingo kwa ajili ya mtoto wa mwenyewe. Yeye Happy ni kwamba yeye Happy ni wa dunia gani kiasi kwamba standard za dunia zisimuhusu. Aachane na watoto wa watu. Aliyembeba miezi 9 na kumzaa hataki. Anasema she is evil. Kama sura yake inavyojionyesha nje. Anania kwamba anania mbaya tu, maana anatafuta umaarufu kupitia mtoto wa mwenzake. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba Happy deep down anaenjoy sana haya mambo.
Kwamba Happy bwana ukimwangalia kutoka uvunguni mwa moyo wake kabisa ana enjoy mno hii vita ya Faiza pamoja na yeye. Huyu mwingine akaja akasema huyu Happy ana uswahili sana, si aposti watoto wake, sijui kwa nini anatafuta ugomvi na Faiza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni mnafiki tu huyo Happy, tena mkome mtoto wa mwenzake akome. Kwa sababu kwamba na wewe unapenda watu waishi maisha ya wengine, kwamba na we nawe unapenda watu waishi maisha ya wengine. Hao ni wakina Lulu na Amina, na huyu ni Happy. Wapi na wapi? Kila mtu ana maamuzi yake, na mtoto kapostiwa akiwa na Rais Samia. Picha tu ndio ya mtoke yote hayo? Hapana jamani. Mwingine akasema kwamba anakuunga mikono na miguu Mange Kimambi, kwa sababu kwamba ile picha imepostiwa kwa sababu yuko na rais, wala alikuwa hana mpango wa kuposti huyo mtoto. Huyu akaja akasema kwamba tatizo caption, kwa sababu kwamba hata Sugu alipiga picha na rais, mbona hajaposti? Kwa sababu kwamba amewaambia hakuwa na nia, au ndo kwamba amewaambia jamani hakuwa na nia, au ndo ilikuwa nia pekee. Anasema kwamba mbona kuna picha kibao tu tena zenye high quality zimekuwa related sana na serikali. Nani ana interest na picha zenye low quality zilizopigwa kwa simu wakati kuna picha safi HD zimekuwa released na mamlaka? Yaani kama alikuwa anataka kuposti picha za rais, kuna picha ambazo ni high quality zilizo be released na serikali, kwa nini asiende kuzichukua hizo akaziposti? Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaposti makusudi kwa sababu anajua mropokaji hata kaa kimya. Kwa sababu kwamba sasa hapi afanye tu yake jamani, anahangaika na nini na picha za watu, tena mtu mwenyewe Faiza. Kwa sababu kwamba umeshauri kiprofesa, yani kisomi mno, nimekutunuku PhD ya heshima leo dada Mange. Mwingine akaja akasema kwamba sasa kama unipendi mimi, picha ya mwanangu wa posti ya nini? Ya nini? Kwamba unampenda au? Kwa sababu kwamba Faiza amezidi chokochoko bwana. Happy asiposti kitu kwenye Instagram yake, tayari ameshamrukia na maneno maneno kibao. Amepigwa na tukio moja tu na Happy analia few. Kwa sababu kwamba alafu Faiza ndugu zake watakuwa wamemchoka. Ndugu zangu navyojua mie, huu ugomvi wangenunua na kuubeba 100%. Happy angejuta. Lakini ndugu wa Faiza wanaonekana wamenyamaza tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.